Ni vigumu kwa wanaume wengi kutokwa na machozi, hasa jambo lenyewe iwe kutolewa machozi na mwanamke, lakini jambo hilo linawezekana kirahisi katika mapenzi. Ah, chozi langu lazima lilipwe kwa gharama yoyote. Ni filamu itakayokuliwaza na kugusa hisia zako. Weka nadhiri ya kutokuikosa.
Chozi langu.
Oh my darling, oh my darling. Ndani ya My Darling utakutana na penzi la kweli halifi. Oh my darling, hata likifa haliozi. Oh my darling.
Nikuzimie taa.
Umeanza hivi.
Oh my darling, kama likioza halinuki. Oh my darling,
Nataka kulala.
Ondoa hofu. Na kuhusu kukukumbusha.
likinuka harufu yake hupendeza. Oh my darling. Ndani ya My Darling utakutana na Muhammad Kulo, Janet Edward, Liama Ali, Ramazani Ali.
Umelijuaje jina langu?
Chini ya utunzi wa Musa Banzi na White Elephant. Usikose kuangalia filamu hii My Darling. Oh my darling. Oh my darling. Nenda ukamtafute mchumba unayemtaka.
Kaiacha tu, hamna chochote hapa.
Kwani leo imekuwaje?
Sielewi imekuwaje.
Ah, lakini mida bado bwana.
Mida ndio wengi nafika, kama saizi hakuna mtu yote hapa.
Atakuja tu. Siona magari hayo.
Gari hana lolote haya. Gari yenyewe amechoka, si unaona?
Hebu tulia. Hiyo hapo vipi hiyo?
Haina lolote, gari yenyewe imechoka ile na nini ile?
Ah. Okay, tuendelee kusubiri. Muda bado.
Subiri hiyo. Sijali wala nini.
Nimesahau nina sigara yangu.
Sigara yangu imeisha mshikaji, kama una mbili nigee basi.
Ah. Sasa mimi nitawashia nini?
Sigara hii.
Niwashie basi.
Poa, hamna noma. Shia. Poa, hamna noma nini.
Eh, bwana ndio. Hapa. Hapa mwake.
Sigara yangu imeisha mshikaji, hapa ni nisikie vibaya kweli.
Afu nimemaliza boksi zima. Sijui kama hivyo.
Angalia basi labda imebaki baki moja, sinajua tena.
Wewe nao unavuta sana.
Angalia sigara basi, ukijua tena mdomo unapooza nini, unajua namna gani vipi?
Poa, hamna noma.
Sijui tuna wateja nini muda. Fanya chapu basi wanapita, nachelewa.
Nao mbona wako tu? Kama wanahitaji.
Salama.
Mzima.
Mzima.
Vipi?
Safi, karibu.
Ah, sasa subiri basi kwanza.
Eh?
Mbona hivyo sasa?
Hapo tuko ofisini, subiri kitu gani?
Oya, si anaongea
Ah.
Hamna cha kuongea hapa, tuko ndani
umwache.
Vipi wewe?
Fresh.
tunachangamkia.
Naona mali mpya leo.
Vipi wewe? Sio mali mpya. Wewe vipi wewe?
Eh bwana vipi? Eh?
Fresh.
Wewe kaka vipi mshikaji wewe?
Vipi tuongee biashara basi.
Oya.
Biashara gani? Hamna cha wewe kaka, mtu kuna nani?
Ah bwana wewe. Ah, subiri basi kwanza.
Hamna cha bwana, kwani subiri kitu gani?
Mbona hivyo na wewe?
Unang'ang'ania au?
Nang'ang'ania ning'ang'anie.
Sasa unang'ang'ania nini?
Hapo kila mtu na nani na nani yake ya kugombania.
Ah, eh bwana sikiliza. Wewe, oya mbona tu discuss nani nani?
Hamna cha wewe hapo, niko kazini bwana, nini nini? Eh?
Wewe kila siku mimi sina kuchukua wewe bwana, leo subiri baki ya mwenzio bwana.
Kila siku gani babu, tuko kazini hapa.
Ah.
Oya, njoo tuongee.
Bwana, je, niende zangu klabu. Mwanaume mwenyewe anakuja tu kuchukua mwanamke, mwanaume hana haya, hana hata aibu yani. Mwanamke mgeni mjue alikotoka. Ngoja niende zangu.
Mimi rafiki yako nashindwa kumuelewa. Yule kila siku namchukua yeye, basi matatizo matupu. Wakai hata subiri kwanza utulie.
Achana naye.
Sasa vipi tuongee biashara basi.
Fresh, mimi nakusikiliza wewe.
Mimi mteja wa kila siku, kwa hiyo mimi nakusikiliza wewe tu unasema nini?
Wewe una bei gani?
Tatizo sio hela bwana, mimi nataka niondoke na wewe. Mbona kuwa na wasiwasi namna hiyo?
Okay, wewe una bei gani?
Mimi yoyote utakayotaka mimi nitakupa.
Utanipa 25.
25.
Yeah.
Basi hamna shaka. Twende zetu.
Hapa tumefika.
Fresh basi, hamna tatizo. Naona hapa kidogo kumetulia tulia hapa. Au sio? Mimi naona hapa mambo yenyewe faster faster tu, wala tusipoteze muda wala nini, au sio?
Poa, hamna noma wala nini.
Okay. Fungua faster basi.
Una wasiwasi gani?
Ah, wasiwasi lazima niwe nao. Si unajua tena mida yenyewe hii. Kaa fresh basi.
Poa.
Mashaka vipi?
Kwanza.
Vipi mbona mashaka wewe?
Nipe changu kabisa.
Ah bwana, wewe ungesema toka njiani hadi sasa hivi muli usha stimulate nini basi ngoja basi tumalize afu ndo nitakupa hela.
Nipe changu ndio tutaendelea na kazi.
Ah, we mzinguaji bwana wewe. Ulisema shilingi ngapi?
Hamna.
10,000?
Nini? 10,000?
Wewe nini wewe?
Shika kwanza hii. Hela unazishika kwa nyodo nini, hizo ndo zinakuweka mjini hapa bwana.
Ndiyo, lakini zitolewe kama zilivyopangwa.
Haina shaka zitatoka tu.
Poa.
Shika hii. Au bado hapo?
Hii na condom.
Nasemaje wewe?
Without condom unaniongezea.
Kwa hiyo leo naoga na koti, si ndio?
Whatever.
Whatever. Hata siku moja. Nikuongeze shilingi ngapi?
Nipe 10,000.
10,000. Hamna tatizo, shika hii.
Okay.
Sema lingine sasa.
Hapa ni kazi.
Sawa, utaiona kazi. Changamka basi.
Usijali wala nini.
Usijali nini wewe?
Hi baby.
Hi, habari yako?
Safi kabisa.
Samani, naomba unipeleke night club yoyote.
Night club yoyote?
Yeah.
Kwani ni mgeni hapa Dar es Salaam?
Hapana.
Unaishi wapi?
Naishi maeneo hapa hapa karibu.
Naitwa Carlos. Sio nani mwenzangu?
Shumileta.
Shumileta. Unajua jina lako ni zuri sana.
Asante.
Okay, nitakupeleka sehemu mzuri ambayo unaitaka sio?
Tashukuru.
Okay, let's go.
Okay.
Shumi, sasa vipi mshikaji wewe?
Usinibabaishe, umesikia?
Sasa kubabaisha ndugu yangu.
Hey, ziko nyingi, haiko moja.
Acha hivyo Shumi, sikwambia kama nakupenda ndugu yangu. Sema unataka nini? Pesa. Pesa sio tatizo Shumi.
Kama unazotoa, yaani tuhangaishane.
Nitakupa. Leo unataka.
Nipe sasa, nini tuhangaishane?
Dia, nitakupa. Mbona unaweza kunielewa?
Okay. Toa.
Kiasi gani?
Mpaka asubuhi au?
Sio mpaka asubuhi. First time tu.
Utanipa 25 kwa kondom.
Nitakupa dia. Kuna lingine?
Ziko wapi?
Kondom zipo ndani ya gari sio?
Kachukue.
Ama tatizo.
Habari yako?
Nzuri tu, habari yako?
Safi tu, mambo.
Safi.
Vipi, mbona uko saizi huko?
Kuna mtu tumeleteana mapozi akanishusha hapo, basi nikawa natembea kuelekea labda kupata usafiri.
Okay. Sasa kwa nini ulikuwa unaelekea wapi?
Kinondoni.
Kinondoni sehemu gani?
Kwa juu.
Kwa juu. Twende basi mimi nikupe lift kwa sababu naelekea njia hiyo hiyo. Okay, umesema unaelekea Kinondoni eh? Okay, sawa sawa, nitakufikisha. Lakini ningependa tufahamiane kidogo majina. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Queen Shumileta.
Queen Shumileta. Jina zuri sana yani. Okay, mimi naitwa Maki.
Maki. Hata kwako mbona nzuri?
Au si? Sawa sawa, haina taabu yani. Sasa wewe umesema kana kwamba ulikuwepo na jamaa. Kwani mlikuwa mmetokea wapi?
Tulikuwa tumetoka huko kwenye function moja sasa. Unajua mimi sipendi mtu aniletee tu. Basi mimi nikaamua kushuka nikaendelea na safari zake.
Aha. I see. Sasa ni akaamua yani kukuacha usiku wote au namna hii? Eh? Pole sana. Unajua kwa msichana kama wewe kukaa namna hii huku barabarani afu peke yako afu ni usiku sasa hivi sio nzuri.
Ndio, lakini nitafanyaje?
Au sio? Okay, haina tabu. Nitakufikisha tu mpaka nyumbani. Mradi tu nielekeze vizuri, tushafika kama utaniambia sehemu gani basi okay itakuwa sawa. Sawa sawa. Vipi? Mbona unatetemeka huko?
Pia baridi.
Baridi? Okay. Ngoja nipaki hapo pembeni basi alafu tutaangalia, sawa? Naelekea labda malaria hivi nadhani. Vipi, labda nizime AC. Basi okay. Ngoja nipaki pembeni hapa nikupatie koti langu. Nadhani litakusaidia. Sasa unaonaje nikikusindikiza?
Ah, hapana.
Kwa nini?
Hapana, yani nimeshafika ni hapo.
Sasa nakusindikiza hadi ndani.
Siku nyingine.
Siku nyingine lini?
Ah, siku nyingine. Unajua hapa naishi na dadangu. Alafu dadangu mwenyewe ni mkali kweli, lakini siku nyingine hamna tatizo.
Sasa kama dada yako ni mkali, lakini si unajua mimi nimekusaidia.
Ndio, lakini siku nyingine nitaingia kweli.
Ah, siku nyingine lini?
Sasa hivi ni usiku, utaingia tu.
Au si? Okay, sawa.
Karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo.
Mbona uko nje?
Nakusubiri wewe.
Sio vibaya. Mimi ndo nisharudi.
Hiki kiatu cha nani?
Kiatu?
Hiki kiatu na maana ukioni?
Umekikuta wapi?
Usifanye mtoto Maki. Hiki kiatu nimekitoa kwenye gari lako sasa hivi. Nauliza nimekitoa wapi?
Kiatu kiwa ndani ya gari mimi sikione. Hivi unajua mimi sielewi kitu kinachoendelea hapa.
Naomba uniambie ukweli juu ya hiki kiatu. Usinizungushe zungushe, niambie ukweli.
Monte, naomba utulie. Usiwe na jazba. Kwanza sisi tunatakiwa tutafakari kiatu kimetokea wapi humu.
Utafakari na nani?
Pengine nadhani kuna dada mmoja nilimpa lift.
Unasema?
Kuna dada mmoja nilimpa lift. Sasa mbona hivi?
Yaani mume wangu umefikia hatua ya kuwapa lifti.
Monte. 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 Naomba unisikilize. Naomba unisikilize ili niweze kukuhadithia kitu ambacho mimi mwenyewe kilichonitokea.
Nikusikilize nini Maki? Nikusikilize nini utakachoniambia?
Sasa nakuomba basi nisikilize. Usipende sana kufuata jazba. Sawa? Naomba unielewe. Sawa? Mimi mwenyewe nashangaa sijui kitu gani kilichotokea. Sawa? Mpaka nikajikuta nakuja kumpatia lifti huyo msichana. Nilimkuta katika mazingira magumu. Na ndio maana nikamsaidia lifti. Na isitoshe
Koti liko wapi?
koti nilimwachia.
Umemwachia?
Ndiyo, kwa sababu alikuwa Monte, naomba nielewe.